Yesu alifanya maombi kuwa kitu cha kwanza. Yesu alifanya maombi kuwa kitu cha kwanza katika maisha yake na huduma yake. Yesu aliona maombi kuwa ni kitu cha muhimu zaidi kuliko chakula. Mathayo 4 mstari wa 2. Yesu aliona maombi ni ya muhimu sana kuliko chakula. Anza tu mstari ule wa kwanza.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Akafunga, aliona maombi ni ya muhimu sana kuliko chakula. Kwa hiyo kuna wakati Yesu aliacha chakula, akasema nikae siku 40 bila kula, lakini nikae mbele za Bwana niombe. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu kwake maombi yalikuwa yana umuhimu sana kuliko chakula. Biblia inasema hatuwezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Bwana. Kuna watu wengine wanaona chakula cha muhimu sana, ndio maana hata leo tukiambiwa tufunge tunaona ni shida. Kwa nini? Tunaona chakula ni cha maana sana kuliko maombi. Lakini Yesu kwake maombi yalikuwa ni ya muhimu sana kuliko chakula. Kwa hiyo kuna wakati aliweza kuachana na chakula siku 40 akiwa anaomba. Lakini pia Yesu aliona kuwa maombi ni muhimu sana kuliko usingizi, yani kulala. Luka 6:12. Yesu alikuwa anaona kwamba maombi yana umuhimu sana kwake kuliko usingizi, yani kulala. Kitu ambacho leo kinasumbua watu wengi, tunalala mpaka mchana. Kwa hiyo Yesu aliona maombi kuwa ya muhimu sana kuliko usingizi, yani kulala. Luka 6:12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha
Akakesha usiku kucha akiomba. Usingizi kwake ilikuwa sio kitu cha muhimu sana, ni afadhali akeshe usiku anaomba Mungu kuliko kulala. Kwa unaweza kuona Yesu yeye aliona umuhimu maombi aliweka kama kitu cha kwanza, lakini sio hayo tu. Yesu aliona kuwa maombi ni kitu cha muhimu sana kuliko huduma yake. Leo mimi ni mchungaji, naweza pia nikaongezewa na vyeo vya kidini, labda naitwa askofu, hivi ni mavyeo ya kidini, labda mwangalizi, okay, nayo sio mbaya. Lakini kwake Yesu maombi yalikuwa muhimu sana kuliko huduma aliyokuwa nayo. Hebu tuangalie Luka 5:15.
Luka 5:15 neno la Mungu linasema, lakini habari zake zikazidi kuenea,
Habari zake zikazidi kuenea.
wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba.
Yesu hakuona jinsi wapambe walivyokuwa wanamzunguka kama kitu cha muhimu sana. Watu walikuwa umati wa watu unakuja, watu wanataka waponywe, watu wanataka kuona miujiza, lakini yeye alikuwa akifanya hizi huduma. Saa ile bado wako wanaangalia, wanasubiri miujiza na miujiza ya Mungu, anajiopoa, manake anatoroka tu kidogo hivi, wanadhani yuko hapa, ameenda hapo karibu, anajiepusha, anaenda kuomba. Kwa hiyo kwake aliona maombi ni ya muhimu kuliko huduma. Huduma inabebwa na maombi. Kwa hiyo alijua kwamba akiangalia tu watu wanavyomshangilia na kumfurahia, atafika mahala atapoteza huduma aliyopewa na Bwana. Kwa hiyo aliilinda huduma yake, akijua kwamba maombi ni ya muhimu sana kuliko huduma, kwa sababu huduma inabebwa na maombi. Kwa unaweza kuona Yesu alivyokuwa makini kwake, lakini pia tunaona Yesu alitafuta na kutengeneza muda wa maombi. Yesu alitafuta na kutengeneza muda wa maombi. Marko 1:35. Muda hautoshi, muda hautoshi, lazima utafute. Kila siku shughuli ni nyingi. Ukiamka hii kuna hili. Unaweza ukafika, kama leo nimefika pale ofisini, nafika kwangu hapo ofisini, watu wamesimama nje, watu wanatafuta niwahudumie, watu wana shida mbalimbali. Hata wewe nyumbani unaweza kujikuta hali kama hiyo, unafika wageni hapa. Zamani tulipokuwa tumeokoka, tulifundishwa na wachungaji wetu kwamba mgeni anapokutembelea siku kama ya Jumatano, ikifika saa ya ibada, unamwambia mgeni twende nyumbani mwa Bwana. Sio kwamba wewe unaahirisha kuja ibadani kwa sababu kuna mgeni. Mgeni mlete nyumbani mwa Bwana. Kwa nini Ya ibada. Inawezekana Mungu anataka muokoe, ungekuja naye hapa, Bwana angesema naye, lakini wewe baada yake unasema ngoja nichinje kuku, mkae mnapiga uongo pale, au unapewa uongo tu. Unajua lazima niheshimu shemeji yangu amekuja, naona kaka yangu amekuja, babangu amekuja. Si mlete baba yako kanisani. Kwani ukimwambia baba twende kanisani, au sasa usipomwambia basi mwambie hebu nisindikize hapa. Anakuja hapa, kumbe bwana nimeona tutusali alafu turudi nyumbani. Tuanze tumshukuru Mungu kwanza umefika. Umefika, Mungu amekulinda safarini. Sasa wewe unakaa tu. Unajua nimefikia na mgeni mheshimiwa sana, mgeni mheshimiwa kuliko Yesu. Leo ni siku ya kuonana na mheshimiwa Yesu. Wewe unakaa kuonana na walevi. Unafanya huji ibada. Yesu alitafuta nafasi. Yesu alitafuta na kutengeneza muda wa kuomba.
Hata alfajiri na mapema sana
Hata alfajiri na mapema
akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu,
akaondoka. Akatoka akaenda mahala pasipokuwa na watu, akaomba huko.
akaomba.
Hebu angalia Luka 5:16. Luka 5:16 pia tusome pale.
Luka 5:16 neno la Mungu linasema, lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba.
Unaona Yesu alikuwa anatengeneza na kutafuta muda. Maana alijua watu wenye shida kwake ni wengi, lakini alikuwa anajiepua tu, anachomoka pole pole, anakuja kuomba. Wewe unaweza ukajiepua tu ukamwona, kama unaona hawezi kuja kanisani kabisa, unamwacha hapo, unamwekea chai anakunywa hapo, baadaye unaenda unakuja ibadani. Bwana umekuwa, nilienda kuomba, nilikuwa kanisani. Bwana kuniambia twende. Unaona sasa kusingizia hata mngeniambia. Lakini hebu tuangalie Marko 9:23.
Mara Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Yesu aliomba kabla ya kufanya maamuzi muhimu. Maamuzi muhimu. Kuna maamuzi muhimu. Kwa mfano, unataka kuolewa, unataka kuoa. Haya ni maamuzi muhimu sana. Unataka kuanzisha biashara ambayo hujawahi kuifanya, au unataka kufanya kazi lakini hujui kufanya kazi gani. Haya ni maamuzi muhimu. Unaweza kufanya maombi kabla hujafanya haya maamuzi muhimu. Unataka kuhama kutoka Tarime kwenda mahala pengine, unatakiwa kuomba sana. Unataka kutoka kwenye kanisa ambalo Bwana alikuweka. Kwa mfano, ulikuwa unasali hapa, lakini umeona sijui vitu gani vimekuja. Watu wengine wanakimbia kufuata miujiza badala ya miujiza kuwafuata. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sio ishara, si watu waaminio watafuata miujiza ilipo. Sasa leo ukiona tu mtu mmoja ameombewa na amefanyiwa muujiza tu mmoja, wewe unakimbia tu kwenda. Kufanya kutoka mahali ulipo wekwa na Bwana panahitaji maamuzi ambaye ni makini. Lazima uombe Mungu na Bwana akupe kibali cha kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo Yesu alikesha, tusome pale alipotaka kuomba wanafunzi wake, alipotaka kuchagua wanafunzi wake, tunaona Yesu alifanya maombi mazito sana. Luka 6:12 mpaka 15.
Aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Simoni aliyemwita jina la pili Petro.
Ishia hapo. Sasa tunaweza kuona wakati Yesu anataka kuchagua wanafunzi wale 12 mitume, aliomba usiku kucha. Alikuwa anasogeza mmoja mmoja, Mungu anamwambia chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu. Sisi mara nyingi tunafanya maamuzi makubwa bila kumhusisha Mungu. Yakiwa magumu tena tunaambia Mungu tusaidie. Lakini vizuri sana kufanya hivyo. Lakini hata sasa anafanya maombezi Yesu kwa waamini wake, mkono wa kulia Mungu Baba kule mbinguni. Hata sasa Yesu anafanya maombezi haya. Waebrania 7:25. Hata sasa tangu Yesu ameenda, saa hizi anafanya maombezi, mkono wa kulia wa Mungu anakuombea wewe. Ni mara ngapi mimi na wewe tumelala hata bila kuomba, labda kwa sababu tumechoka, tumefanya kazi za dunia mpaka unafika kitandani, hata kuvua viatu inakuwa ni kazi, unalala tu kama mtu uliyekufa, na mapepo yanapita pale. Yesu amekuombea. Bila hivyo ungekuwa umenyibwa sana.
Lakini hata sasa Yesu anatuombea kwenye kiti cha enzi cha mkono wa kulia wa Mungu. Hebu tusome pale Waebrania 7.
25, neno la Mungu linasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Yesu yu hai siku zote atuombee. Yeye atakuokoa na mambo ambayo yanataka kukuangamiza. Yeye halali, yuko hai, anaomba siku zote kwa kuombea wewe. Ndio maana umekuja. Sasa hivi uko unataka kulala, lakini unasikia kitu kinakuhimiza. Maombi ya Yesu yale yako kwenye kiti cha rehema kule yanafanya unajisikia niende baadaye. Saa zingine unajisikia, ngoja nisome neno la Mungu. Haya yote ni maombi ambayo Yesu anayafanya hata sasa kwa ajili yetu. Kwa hiyo unaweza kuona maombi ni ya muhimu sana, na kama tungeelewa tungeweka uzito sana katika maombi, kwa sababu Biblia inasemaje? Hebu nimalizie mstari hii michache. Hebu tuangalie Yohana 16 mstari wa 23 na 24. Kuna mambo ya msingi hapa nataka niongee ili nimalizie hapo.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Siku ile, maana baada ya kuondoka, endelea.
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Baba atawapa kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Rudia, hata sasa hamjaomba.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Ninajua Yesu anawaambia hata sasa hamjaomba. Maana leo tunaweza kuwa tunaomba vitu vya ajabu ajabu. Kwa mfano, unamwambia Yesu, nipe tu nyumba moja, nipe kajumba kenye chumba kimoja na kitanda kimoja na kajiko. Sasa haya maombi malaki hata ungepewa hapo, furaha yako haitatimia. Omba, leta hoja zenye uzito. Mungu anaweza yote, mweleze mambo makubwa unayetaka Bwana kufanyie, kwa sababu ndio maana Biblia inasema unapotaka kuomba, ingia katika moyo wako, funga, ingia kwenye chumba chako cha ndani. Kwa nini? Ingia moyoni mwako, omba kutoka ndani yale mahitaji ambayo unayaona. Acha kusema hili ni kubwa. Mungu amesema omba lolote, hakuna kizuizi, maana anayefanya sio wewe, Bwana ni Mungu anafanya. Ndio maana nasema hata sasa hamjaomba. Unaomba vitu vidogo vidogo, unaona labda hivi Mungu anaweza. Mungu anataka tuombe tupate, ili furaha yetu iwe timilifu. Hata sasa hamjaomba. Kwa hiyo unaweza kuona maombi yanatueleza hata sasa hatujaomba. Lakini pia kuna watu ambao hawapati kwa sababu pia Biblia inasema hawaombi. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Yakobo, Yakobo 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili pale Biblia inasema nini pale? Hebu tuangalie mahala pale.
Yatoka wapi?
Vita vyatoka wapi mpaka mnagombana ninyi kwa ninyi, mpaka mnaoneana wivu? Endelea.
Na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Unaona, tunaanza kuwa na vita ndani ya kanisa, watu wanagombana, watu wanaoneana wivu, mpaka mtu anaweza kuona labda fulani anapendwa zaidi au sijui anafanya. Yaani hivi vyote ni vita tu vinakusumbua ndani ya moyo wako. Ni kwa sababu gani unaona wivu? Hebu tusikie hapo.
Mwatamani wala hamna kitu,
Mnatamani lakini hamna kitu.
mwaua na kuona wivu
Mnaua, mnaweza kuwa na chuki na watu, maana unapomchukia mwenzako umeshaua moyoni mwako.
wala hamwezi kupata.
Hamwezi kupata.
Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Unaona, tunaweza kufanya vitu hivi kwa sababu hatuombi. Mambo haya yote ni kwa sababu hatuombi. Kwa hiyo hatuna furaha kwa sababu hatujaomba. Na hapa anasema hatujaomba. Mungu anataka tuombe namna gani? Hebu tuangalie Yakobo 5 hiyo, ule mstari wa 16. Mungu anataka tuombe kiasi gani? Hebu tuangalie hapo.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Endelea.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Sasa unaona tunaona kuomba kwa uzembe uzembe tu, uvivu uvivu. Unapenda kukaa, unakaa eti maombi sasa umekaa.
Hapo sasa unasikia usingizi unakuja, wewe upo tu, uvivu tu. Kwani usipige magoti basi? Mungu ametusaidia, umeweka hela yako, umeleta, tumeweka vigae vizuri. Angalia na huyu mama alivyo smart, amesha teki. Hata ungepiga magoti hapo huwezi ukatoka na alama. Peupe pazuri pamedekiwa, unashindwa kupiga magoti. Haya basi simama, huwezi. Unapenda tu kae starehe, sasa mwili unakwambia kaa, pumzika. Uvivu tu. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Kwa nini tunaweza kuona tabia zake kama mwanadamu? Kwa sababu kwanza, mfano, alipotishwa tu na Jezebel baada ya kuwa ameleta mvua na ameua manabii wake, alikimbia akamwogopa yule mwanamke. Alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini ilipokuwa inafika kwenye maombi, Biblia inasema alikuwa anaomba sana kwa bidii, alikuwa hachoki, aliomba mpaka mvua. Unajua, kuingilia mfumo wa Mungu ubadilike sio rahisi. Mungu ameweka majira na nyakati. Ikifika mwezi fulani lazima mvua inyeshe. Kama sisi hapa kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 7 ni majira ya mvua. Sasa Eliya anafanya mvua isinyeshe muda huo, sio kitu rahisi. Ilibidi aombe kwa nguvu sana mpaka mifumo ya Mungu ibadilike. Na alipofanya hivyo mvua ikunyesha miaka 3.5. Hebu tusikilize tu. Lakini tunaona pia ilipofika tena wakati wa kurudisha mvua inyeshe, haikuwa jambo rahisi tena. Aliomba mara 7 akituma mtu. 7 ni ukamilifu. Anatuma mtu anamwambia hata dalili hamna. Kurejesha tena ile mifumo ya Mungu ni sio rahisi. Ilibidi aombe sana mpaka mara ya 7 ndipo yule mtu anarudi anamwambia, nimeona kawingu kadogo kama mkono. Kwa Eliya, kwa sababu alikuwa na imani, yeye anaona hiyo ni mvua kubwa. Kawingu kadogo tu kama mkono. Anasema hiyo ni mvua kubwa. Anamwambia Ahabu mfalme, kimbia sasa hivi, mvua nzito inakuja. Mvua inakuja. Na ghafla ngurumo zikaanza. Na kweli Eliya akakimbia na akatangulia farasi wa mfalme. Si alikuwa anakimbiaje huyo mtumishi wa Mungu? Akatangulia anashangilia ushindi. Ahabu anafika anamwambia, mvua imenyesha, lakini manabii wetu wote 400 Eliya amechinja. Hapo tulipo hapa hakuna nabii atakayetutabiria. Mke wangu, tuna huzuni, mvua imenyesha lakini tumepoteza manabii wote. Yesu anasema Eliya amefanya kesho mwambieni kichwa chake kitakuwa halali kwangu, nitakikata. Mimi nikuulize, Eliya yule aliyekuwa anashushia watu moto hata 50 na viongozi wao, alisahauje kushushia huyu mama moto? Tena mwanamke anakimbia. Sasa kwa kweli afadhali nife sasa. Alikuwa mwanadamu kama sisi, alikuwa anaweza kuwa na uoga, anaweza akakimbia hata mwanamke. Mimi siwezi kukimbia mwanamke hata siku moja. Eliya alikimbia akasema niende mbinguni. Kwani kilichompeleka mbinguni nini? Si mwanamke. Si mwanamke ndiye alimtisha mpaka akasema, Mungu sasa wameua wote na mimi sasa ndio nimebakia peke yangu na wataniua. Mungu akamwambia, sasa umeogopa hivi, basi njoo mbinguni sasa. Njoo ukae. Kilichomfanya aende ni si mwanamke ndiye alimtisha. Kesho taondoa kichwa chako. Eliya akasahau alipovuta ule moto. Aliwaambiaje wale watu walipomaliza kuchinja, wakaiteni Mungu wenu, lakini hakuna kuweka maji hapa kwenye madhabahu hapa. Tunataka moto. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio Mungu wa kweli. Wale watu wakaita Mungu, wakajikatakata na wadhihaki, Mungu wenu labda amelala, mwamsheni, labda amesafiri, mwamsheni. Yeye alipochinja ile ng'ombe akawaambiaje watu, ili mjue Mungu ni Mungu, wekeni mafiga 12 hapa. Ng'ombe ile akachinjwa, akamweka juu ya madhabahu. Alafu akamwambia, mwaga madramu ya maji, waka kuni hapo, weka maji, mwaga madramu manne ya maji, waka hamna. Sema ongeza. Sasa haya yakawa manane, ongeza 12, maji yamejaa namna hii bila kiberiti wala petroli. Akasema Mungu, sasa shuka, kama umewarudia hawa watu mioyo yao umerudisha, shuka, teketeza hii dhabihu. Ukalamba yale mawe yote. Kwanza yale maji yote yakalambwa, mawe yote yaliyokuwa pale Dhabihu yote ikateketea. Eliya akatoka na ushindi. Akasema sasa ngoja mvua ende inyeshe, ngoja niende kuita mvua. Akaita mvua. Lakini aliomba sana kwa ukamilifu. Na baada ya pale mvua inakuja, anakimbia sasa, anasherehekea ushindi. Akapita farasi, anaingia mjini kwa starehe sana, jinsi Mungu wake alivyo mkuu. Ahabu yeye anafika pale, sema anaanguka tu kwenye kiti. Mke wangu, mvua imenyesha, lakini Eliya amechinja manabii wote 400 kwisha. Hapa tulipo kuanzia kesho hakuna atakaye kutabiria. Mama anasikia manabii wake wameisha. Sema kesho, kesho mfikishie Eliya habari, kesho kichwa chake na kikata. Eliya akasema sasa hapa niende kwa Mungu aliyeniumba. Mungu ninaomba afadhali nife. Mungu akamwambia unakufa sasa hivi? Ngoja kwanza nikuletee chakula. Kajilaza eti amekufa, anakufa. Kaamshwa, amka, kula chakula, safari yako ni ndefu. Kula chakula ushibe, safari ndefu iko mbele yako. Akatembea siku 40 mchana na usiku kwa kile chakula. Akaenda huko akalishwa na kunguru. Mungu akimuonyesha uwezo wake. Kunguru ni walafi kwa nyama, lakini walikuwa wakipata nyama, wanasema tutafunga, tunampelekea mtumishi wa Mungu, sisi tutafunga. Wanamletea Eliya, wanamwekea hapo. Sasa sisi tunafunga, lakini wewe mtumishi wa Mungu uwe salama. Kijicho cha maji kilikuwa pale, anakula na kunywa maji, kikakauka. Akasema sasa nifanyeje? Njaa inakuja na bado yeye ndiye mwenyewe alifunga. Sasa njaa kali. Mungu akamwambia nenda Sarepta kwa mjane mmoja, nimemwamuru akulishe huko. Kwa Elisha akaenda kule. Baada ya pale Elisha akaona safiri aende mbinguni. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Watu wote tuseme amen. Amen.